Hii ni sehemu ya pili ya simulizi hii iitwayo Mamake Mama. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Mwandishi wa simulizi hii ni George Iron Mosenya. Mamake Mama. Yule kiumbe hai naye akazidi kutapatapa. Kila alipokuwa anatapatapa na mimi nazidi kupata maumivu. Nilipiga mayowe makubwa sana kiasi kwamba bweni zima hakuna ambaye hakuamka, na hapo upesi taarifa zikatolewa, jenereta likawashwa, mwanga ukapatikana, zikaanza harakati za kunituliza. Haikuwa rahisi hata kidogo. Haikuwa rahisi kwa sababu ile karaha na maumivu nilikuwa napata mimi na sio wao. Hivyo niliwazuia wasiutoe mkono wangu katika sikio langu, kwani ile ndio njia pekee niliyoona ni sahihi kabisa ya kupunguza maumivu yale. Mwalimu wa zamu tayari alikuwa amefika eneo lile akiwa na walimu wengine kadhaa waliokuwa wakiishi katika nyumba za walimu pale shuleni. Upesi waliwasiliana na dereva aliyekuwa na jukumu la kuendesha gari la shule, lakini dereva hakupokea simu, bila shaka alikuwa amelala hoi. Mwalimu wa zamu alivyoona hali inazidi kuwa mbaya, alilazimika kuendesha gari yeye mwenyewe. Akaamuru wanafunzi kadhaa wenye ubavu zaidi yangu wanikamate kwa nguvu kabisa. Walifanikiwa kunidhibiti, japokuwa nakumbuka nilijaribu kutapatapa huku nikifanikiwa kumng'ata mmoja wapo mkononi. Ndugu yangu unayesikiliza mkasa huu, hali ile niliweza na ninaweza mimi tu kuisimulia, na usiombe ikakukuta wewe. Nilifikishwa hospitalini kama mgonjwa wa akili. Nilifungwa kamba kikamilifu wakati napelekwa chumba cha daktari, ambaye kama bahati tulimkuta usiku ule. Alishangazwa na hali ile, nilimshuhudia alivyokuwa na hofu. Sijui ni kutokana na muonekano wangu ama ni vile nilivyokuwa nimefungwa kamba. Upesi wakamwelezea kama kilio changu kilivyokuwa kikijieleza. Daktari akanifikia kisha akawaita vijana wawili wanafunzi wale waliofanikisha zoezi la mimi kufungwa kamba. Akawaambia wanigandamize kichwa ili aweze kunimulika sikioni atazame kunani. Walinigandamiza kwa nguvu zao zote. Ni mdomo tu uliobaki kupiga mayowe kuwa naumia, naumia, lakini sikuweza kujitikisa sehemu nyingine tena. Ndugu zanguni, nilijua wazi kuwa ile ingeweza kuwa siku yangu ya mwisho kuishi ulimwenguni kwa hali ile nilivyokuwa najisikia. Nilimsikia daktari akiwaeleza kuwa haoni kitu chochote sikioni mwangu. Alipoyasema hayo, nilistaajabu kwa sababu nilikuwa nikisikia kabisa mdudu ananitembea ndani ya sikio. Daktari, yumo mdudu, yumo ananitembelea, ananiumiza daktari, naumia, naumia daktari. Nilimweleza huku nikimkazia macho kumaanisha nilichokuwa nasema. Daktari akawaambia kuwa amenitazama kwa makini na hakuna kitu chochote kile. Majibu yale ya daktari yalinifanya niingiwe na hofu mpya. Nilimsihi sana daktari kuwa mdudu yule anazidi kuniumiza. Daktari akasema niwekee dawa, kama mdudu yumo basi atakufa, lakini yeye hajaona kitu chochote kile. Daktari akamwita nesi na kumwagiza dawa iliyokuwa katika mfumo wa kimiminika. Akawaita wale wanafunzi waniinamishe na kunigandamiza tena. Daktari akanimiminia matone kadhaa sikioni. Mungu wangu we, bora singeniwekea dawa ile, maana nilikuwa kama niliyochokoza vita. Sasa haikuwa mitambao ya kawaida, bali miungurumo mikubwa iliyoambatana na mitikisiko. Nilipiga kelele sana hadi nikawa najisikia mimi mwenyewe tu. Kama ile haitoshi, mara nikasikia sauti nyingi sana zikiniita jina langu la shuleni.
Ngomeni, ngomeni.
Zilikuwa sauti za kike. Nikajiuliza wale manesi wamejuaje jina langu na mbona wananiita kwa sauti ya juu vile. Nilizidi kupagawa nikigeuka huku na kule. Sasa hakuna aliyekuwa anajishughulisha na mimi katika kunishika pale kitandani.
Ni kwamba tunatoka tukitaka.
Nilizisikia sauti zile zile za kike zikiniambia vile. Nikajiuliza hawa manesi wananiambia kitu gani hiki? Na pale pale nikajikuta nikiwa na kuumbwa na nguvu za ajabu sana. Nikajikakamua na kisha nilivyofyatuka nikakatakata zile kamba, nikatoka mbio sana nisijue mbele yupo nani. Nikajikuta na mkumba mwalimu wangu wa zamu. Ilikuwa bahati mbaya sana kwake, kwani alikumbana na kichwa changu katika mdomo wake.
Nilianguka chini na yeye akaanguka chini, lakini hakuishia kuanguka tu, aliacha meno mawili pale pale. Nilitulia kwa muda huku nikihema juu juu. Sikupata kuisikia tena ile mitapotapo ya yule mdudu katika sikio langu. Sikio lilikuwa linauma tu, lakini hapakuwa na mdudu. Wanafunzi wenzangu walikuwa wananishangaa na ni kama walikuwa na hofu ya waziwazi juu ya kile kilichokuwa kimetokea. Kitendo cha kijana mdogo kama mimi kukata kamba ngumu kama zile kiliwaacha midomo wazi. Hata mimi nilipoziona kamba zile nilishangazwa mno, niliwezaje kuzikata kamba zile? Lakini lile halikuwa na nafasi ya kujadiliwa. Badala yake mwalimu alikuwa anapata tiba ya kwanza baada ya dhahama ile. Tulirejea shuleni majira ya mchana. Nikapitwa na mitihani mitatu siku hiyo, mtihani wa hisabati, Kiswahili na historia, mojawapo kati ya masomo niliyokuwa nayapenda sana. Lile tukio liligoma kufutika kichwani kwangu upesi, na kikuu kilichonisumbua ni sauti za wale manesi wengi walioniambia maneno yale kuwa watatoka wakitaka, na baada ya hapo kitendo cha kuzikata zile kamba pale kitandani, kamba ngumu kabisa ambazo hata uwe na nguvu kiasi gani inakuwa shughuli pevu kuzikata. Eti mimi na kimwili changu kile nikaweza kuzikata zile kamba. Wakati huo nilikuwa ninayo miaka 12 tu. Siku iliyofuata niliamka nikiwa mzima wa afya kabisa, nikafanya mitihani yangu vyema hadi siku ya kumaliza. Lakini kutokana na kukosa kufanya mitihani ya awali, nikajikuta na kuwa mwanafunzi wa 60 kati ya wanafunzi 100. Niliumia sana kutokana na matokeo yale, mpenzi msikilizaji. Walimu walinifariji sana na kuniambia kuwa laiti kama ningefanya masomo yale ningekuwa wa kwanza, lakini haikuniingia akilini kabisa. Naam, shule ikafungwa. Sasa sikuwaza tena juu ya mdudu sikioni mwangu. Badala yake nilifikiria juu ya kuangukia nafasi mbaya kabisa darasani. Kitendo cha kukuta sijajaziwa masomo matatu kikamfanya mama nihoji ni kwa nini sikufanya mitihani yangu. Nilimweleza kuwa sikufanya mitihani ya masomo matatu. Mama alistajabu sana na hakulilazia jambo lile damu. Kumbe kimya kimya bila kunieleza alienda shuleni kuulizia kuwa ilikuwaje nikakosa kufanya masomo yale. Uzuri wakati anauliza alikuwepo yule mwalimu wa zamu, akamwelezea kilichojiri. Mama aliporejea nyumbani aliniuliza ni nini kilitokea. Nikamweleza kuanzia habari ya shingo kugoma kugeuka na kisha mdudu katika sikio langu. Mama alishangaa sana, ni kama kuna kitu alitaka kusema lakini akashindwa kusema kwa sababu alizokuwa akizijua yeye mwenyewe. Mama, yule mdudu sikioni alikuwa anaongea, nilimwambia mama baada ya kimya cha muda. Mama alitabasamu kisha akanichukua na kunikumbatia. Nikiwa nayasimulia haya na utu uzima huu, hata mimi mtoto wa miaka 12 akinieleza jambo la kustajabisha kama lile, ni vigumu sana kumuamini. Zaidi nitahisi ni akili za kitoto. Bila shaka hata mama yangu alihisi kuwa zile ni akili za kitoto tu. Mdudu anaanzaje kuongea katika sikio langu? Naam, huo ndio mwisho wa sehemu hii ya pili ya simulizi hii ya maisha inayoitwa Mamake Mama. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Mwandishi wa simulizi hii ni George Iron Mosenya. Hii ni Mamake Mama.